Asante mabibi na mabwana, wakubwa wangu, mahali popote mlipo watazamaji, hamjambo? Karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikueleze, nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kisiasa humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nafanya uchanganuzi moja kwa moja, kwani Waswahili hawakukosea wakati walisema ya kwamba ukiona mwenzako akinyolewa, tia kichwa chako maji kidogo, kwa sababu huwezi jua kama wewe ndio next kunyolewa hiyo nywele. Na kuna wengine wakati Rigathi Gachagua alikuwa anang'olewa mamlakani, kuna kanarrative kalianzishwa kwamba kufa dereva, kufa makanga. Hiyo sasa huenda itatimia. Kwa nini nasema hivi? Fununu imetokea kwamba rais wa tano William Ruto, kuna njama imepangwa ili ang'atuliwe mamlakani. Na kuna siku nilisema katika platform hii, wakati Raila Odinga aliingia kwa serikali, wakati watu wake wa ODM waliingia kwa serikali, wengine wakakabidhiwa nafasi za kuwa mawaziri. Nikasema huenda wameenda kule ili kuchunguza na kuona vile wataharibu serikali. Sijui kama mlisikia hayo, kwa sababu nilisema mimi mwenyewe katika platform hii. Sasa kamenuka, imejulikana njama vile ilivyo, na Raila Odinga ni mjanja. Kabla niendelee, maana mtasema ni mimi nimesema, nataka kuweka kanda ya mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti, Caleb Amisi. Musikie fununu ambayo ameisema itaibua maswali humu nchini kisiasa, vile Ruto amepangiwa. Kabla niweke hiyo kanda, msikize. Nataka kushukuru wale ambao mnanisupport kwa kutazama kanda zile ambazo naweka katika mtandao huu. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude. Naomba tu kwa unyenyekevu, silazimishi, ila tu ninakuomba kwa unyenyekevu na heshima ubonyeze hicho kidude ili kuwa subscribed. Na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza ili usikose kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up ukipenda a like. Karibu na asante. Tumsikize mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti, Caleb Amisi, tusikie vile ametoa fununu njama ya Raila Odinga.
Mimi ni mmoja ambaye tulipiga kura ya yes ili Gachagua aende nyumbani. Sasa tunataka, wakati tumetoa mmoja wake, sasa wale wanakataa ati tusipige kura ya yes, ndio huyu alipiga, ndio huyu mmoja wao, ndio huyu amefika. Mimi niliuliza baba, sasa tunaenda kufanya vita za wengine? Sisi tulikuwa tunataka hao wote waende nyumbani, wewe unatutuma kuenda kuingilia kwa vita za wengine? Baba akasema, kama mlikuwa mnataka wote waende nyumbani na mmoja ndio huyu amejitokeza, si mfukuze huyu kwanza rais, alafu tuandamane na huyu mwingine, kwa sababu wakiwa pamoja sio rahisi kuwapeleka, si ndio? Sasa tumetafuta mmoja, tumepeleka huyu mwingine, hey, achunge bwana, amebaki bila nguo, kila kitu, achunge sana.
Hiyo sauti ni ya mbunge Caleb Amisi. Ni mbunge ambaye wamekuwa na Raila Odinga kwa muda mrefu. Ni mbunge wa ODM, kwa hivyo anaelewa ni kipi kinaendelea katika chama cha ODM na katika uongozi wa Raila Odinga. Amesema ya kwamba, na hii imejulikana kwamba kung'olewa mamlakani kwa Rigathi Gachagua sio kwamba alifanya makosa vile ya kumuondoa mamlakani, angesamehewa, lakini ni njama ilikuwa imepangwa kisiasa na Raila Odinga. Ndio maana tukaona wabunge wa ODM wakiunga mkono kung'atuliwa mamlakani kwa Rigathi Gachagua, kumaanisha pasipokuwa na support ama uungwaji mkono wa chama cha ODM, Rigathi Gachagua angekuwa afisini sasa hivi tunapozungumza, kwa sababu ODM is the second largest, okay, ODM party in the National Assembly when it comes to numbers. Yaani, iko na wabunge wengi.
Sasa wamefaulu kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, ni njama ilikuwa imepangwa. Now, Raila ni mjanja. Safari ya kuchukua kiti cha kuwa mwenyekiti katika muungano wa Umoja wa Afrika AU ikikwama, Raila Odinga yuko hapa Kenya kisiasa. Ndio maana wakati alipeana uongozi wa chama cha ODM alisema gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o ashikilie tu, yaani kaimu kiongozi wa chama na sio kiongozi wa chama vile Raila Odinga amekuwa kwa muda mrefu. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Caleb Amisi ni kwamba kuna njama imepangwa baada ya kufaulu kumtoa mamlakani Rigathi Gachagua, na Ruto ataandamwa kupitia mswada ama kung'atuliwa mamlakani kupitia impeachment. Yaani kuondolewa tu kupitia mswada ambao utafikishwa katika bunge la kitaifa vile Rigathi Gachagua alifanyiwa. Njama ndio hiyo, umesikiza wewe mwenyewe kwamba wamemalizana na wa yule mwingine walikuwa na Ruto, kisha baadaye na yeye amesalia hana nguo za uongozi. Hicho ndicho anamaanisha wakati mlisikiza. Now, I want to put this into perspective. Swali tunajiuliza, kwa nini Raila Odinga aliingia kwa serikali ya Kenya Kwanza ambayo ni ya William Ruto? Point number 1. Kukabidhi wafuasi wake loyalists kazi za kufanya. Ikumbukwe kuwa kabla ya Raila Odinga achaguliwe ama kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika wa 2022 aliweza kujitokeza wazi akasema Joe atakuwa waziri wa ardhi, Wycliffe Oparanya atakuwa waziri wa hazina kuu ya fedha kama sijakosea. Alikuwa amepanga watu wake vile watachukua nafasi serikalini. Sasa akapata kanafasi kadogo tu akaingia kwa serikali ya William Ruto kwa sababu hakufaulu yeye mwenyewe kuingia kwa serikali. Ameleta John Mbadi, ameingia kwa serikali, anafanya kazi ya uwaziri. Ameleta Opiyo Wandayi, ni waziri katika serikali ya William Ruto. Ameleta Hassan Joho Ali, ni waziri kwa serikali ya William Ruto. Amemleta Wycliffe Oparanya, ni waziri kwa serikali ya Ruto. Akamleta Dorcas ambaye ni mwanasheria mkuu, ameingia. Na sasa hivi wanadai wakabidhiwe nafasi ingine ya uwaziri. Vile Kithure Kindiki alitoka kiti cha kuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani, wanataka ile nafasi Junet Mohamed achukue hiyo nafasi, ingawa Junet Mohamed alisema hataki, lakini ilikuwa ishajulikana mapema wanataka kuchukua hiyo nafasi. Ukiona zile nafasi wamezipata kama ODM, Opiyo Wandayi Energy ni wizara kubwa sana. Mbadi hazina kuu, hela mazee, hiyo ni wizara kubwa sana. Cooperatives ya Oparanya, hiyo waziri inadili na mihela. Mambo ya madini Ali Hassan Joho. Mwanasheria mkuu Dorcas, yule ni wa Raila. Na sasa wanataka kuchukua nafasi nyingine ya usalama wa ndani. Serikali ni nini? Hizo wizara ndio serikali. Upende usipende, ukatae ukubali, wizara hizo ni nzito ukiwa nazo. Now, Raila Odinga aliingia kwa serikali, point number 1, ili kurudisha mkono na kuajiri wafuasi wake, kuwakabidhi nafasi, kazi wale ambao wanamwamini. Now, point number 2, kwa nini Raila Odinga akajiunga na serikali?
Raila anataka kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba Rais Ruto hawezi kufaulu kisiasa kabla na hata ikifika 2027. Anataka ahakikishe kwamba hachaguliwi kwa mara ya pili 2027. Ikiwa watashindwa kumtoa mamlakani vile Amisi amedisclose, 2027 itakuwa ngumu kwa William Ruto kushinda. Raila Odinga ni mjanja, nadai hivyo. Yeye atatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba yeye ametumia milango yote aingie mamlakani. Nataka kumaliza nikisema hivi. Na Ruto is somebody who is sharp upstairs when it comes to politics. Na yeye hapa kiakili ako juu. Huwezi sema hajaona vile inakuja, na yeye anaendelea kujipanga. Anaendelea tu kujipanga. Lakini ingawa Mlima Kenya nayo, Rigathi Gachagua vile alienda nyumbani ni ngumu kumuunga mkono vile ilimuunga mkono wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Na zile kura ambazo alimshinda Raila Odinga ni chache sana. Ikiwa Mount Kenya itajiondoa, Raila Odinga itakuwa rahisi kuunda serikali na wale ambao atasimama nao. Wale ambao walikuwa wanasema Raila Odinga astaafu atoke kwa siasa, sahau. Na nimekuwa nikisema hapa, Raila Odinga haendi mahali kisiasa. Na AU hachukui. Tatengeneza kanda ingine ya kuleta mambo ya AU na vile support inaendelea. Nitaleta hiyo yote. Kufikia hapo ndio natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo, na katika kanda hii nitaleta ingine baadaye nzito sana. Ikiwa hauja subscribe, niko na ombi moja tu, kwa unyenyekevu na heshima, ukaweze kusubscribe na kubonyeza kengele kiko hapo kando ili upate kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being of the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye. God bless you.